Kama Sifuna ametolewa kweli, hii mambo ya orange nimetupa.
Sisi watu wa Western tumefukuzwa kwa chama ya ODM. Sasa ODM imebaki ya Wajaluo.
Sisi mandugu zetu wa Nyanza tumewabeba sana.
Chama cha ODM imeisha. Saa hii tafuta chama yako, sisi wananchi tuko na kura.
Tafadhali Barasa, go home, go and rest. Hii kitambi yako imetosha.
Kwanza Mudavadi anakuja kufungua tapu yenye hata mimi mwenyewe kama kiongozi siwezi enda kufungua.
Nina apili kwa mtoto wetu Sifuna, usijaribu kununuliwa.
Enda mbele mpaka kwa debe, wacha tukufe na wewe.
Mpaka kwa tepe.
Hatuna nyumba ya kuingia ndani, kijana wetu amejitokeza kama
Sifuna.
Western yote ni Sifuna, hakuna mtu mwingine.
Kama Western, kama kijana wa Western na vijana wa Western tumesema ni one term.
Hata Ruto kama utashinda kitateleza, wacha wanajeshi wachukue.
Sisi tuko sahi na 3.6.
Yeah.
Tukipata 4 million huwa unaingia State House.
Wewe ndio huyu ukasema, oh, tunataka utuchengee housing affordable, sijui housing affordable. Sisi hatujaishi kwa hizo nyumba. Wacha kutupeleka mahali hatutaki kama wananchi.
Hata tutakosa makende.
Na ukisikia Mluya mwenye anasema two term, ukiangalia huyo Mluya, huyo jamaa amewekwa na bibi ama ni muni analala kwa miti.
Hakuna.
Sababu hakuna mahali tunaenda. Kila kitu Kenya iko corrupt. Kila kitu Kenya ni wizi tupu. Unataka tufanye namna gani? Tuuze tujue umetuuza, sisi tuende hata kama ni Tanzania ama kama ni Somalia, tuende tukae huko.
Na on Thursday kumbuka ulisema utatupiga marisasi. Cheki, ona hatukatai.
Tuko tayari.
Hatukatai. Hatukatai. Lakini kuja na strategy enye unajua utashika nayo vijana. Risasi haishtui bwana. Risasi haitushtui. Ona.
Ruto aende two term wapi? Ruto ni one term bro.
Kama mtu mwenye anataka orange saa hii, orange mimi natupa saa hii. Sitaki mambo na orange.
Kwa majina naitwa Duncan Murunga kutoka Kakamega, mimi ni Manamba. Mazee, upande wa mafuta, Kasongo ametufikisha mwisho kabisa. Tafadhali wa Kenya, saa hizi ndio wakati wa kuamua ni nani atakuwa rais wetu. Kasongo must go. Saa hizi ni one term. Yusula maono ya Sifuna hii, Sifuna sasa anatolewa kwa nini sasa? Wanataka kuweka nani hapo? Sifuna ndio sasa mtu wetu, sisi ndio Sifuna. Hapa Kakamega ni Sifuna, Western yote ni Sifuna, hakuna mtu mwingine. Ni hayo tu, bado tunaumia wa Kenya. Tunaumia sana sana. Ruto umetufikisha mwisho. Hii ni mambo gani haya kweli surely? Sasa hii haifanyi kazi. Ruto sha sasa hizi mabibi walikuwa wanazaanga bure. Sasa hii nasikia ati oh, bibi akienda kupelekwa hospitali anatolewa sijui 20,000 mara sijui nini. Bibi alikuwa anazaanga bure, unapewa hata paka msaada hapo hospitali. Sasa hii ni noma, huwezi pea hata bibi mimba.
Ndio hiyo.
Utapea bibi mimba kweli majamaa?
Hatuwezi.
Hamwezi, hatuwezi. Hata sasa hii tunalalanga tu, mimi nalalia huko, bibi analala huko hivi. Ni hayo tu mazee, tunaumia. Ruto aende two term wapi? Ruto ni one term bro. Kama uji Ruto ni one term. Hakuna penye Ruto anaenda. Walai, ni one term. Ruto hakuna mahali anaenda. Ruto sijui nani Barasa huyu wa Kakamega, hakuna penye wanaenda. Hawa watu wametufikisha mwisho. Tuko na hasira sisi. Tuko hasira kabisa. Sifuna sasa yenye iko sasa tunataka tujipange. Kama ni maandamano ni maandamano. Sisi haturudi nyuma. Sifuna atarudi. Ruto tafadhali rudisha Sifuna kazi. Tafadhali. Kama ni wewe ndio umepanga hizo mipango zote, rudisha Sifuna kwejo aende job. Hiyo mambo unatufanyia hii mara Sifuna. Sifuna amefanya nini surely? Hakuna chenye Sifuna amedu. Hakuna kabisa. Sifuna anatutetea. Sifuna anatetea watu wa chini kama sisi. Ruto umeongeza ushuru juu. Full stop. Hakuna kitu kingine mazee. Ruto one term.
Sisi gavana wakati tulimpigia kura wananchi wa Kakamega tulipenda sana wakati walituletea huyu gavana Fernandes Barasa, tukakubaliana na yeye, lakini wananchi walipiga kura kwa njia mzuri, lakini mahakama ya Kakamega walibadilisha uamuzi wa wananchi, milioni kadhaa ya kura za wananchi, wakatupea gavana ambaye hajali maisha yetu. Njia ni mbaya, mimi naendanga njia Navakholo sub county, milima na mabonde, gari kila wakati kuharibika. Hata mimi mzee mkongo imeenda. Huyu gavana wetu hana ajenda yoyote kwa wananchi, hana sera yoyote kutupangilia. Ukienda kwa hospitali hakuna dawa, wamama wajawazito wakati hawasai sababu hakuna SHA. Oparanya Care ilitoka. Sasa huyu gavana hana sera, hana ajenda, hana mpango wote. Yeye kazi yenye anafanya hapa Kakamega, Bwana Ruto, ni kushika vijana wa pikipiki, hawa vijana wangu.
Na kuzunguka na matia gas na kuua vijana. Sisi kama tunaua vijana, nani watakusikia? Na kutembea na rungu, amekomboa magoons wanapika watoto wetu. Hii ni serikali. Sisi tulichagua mtu wa kutuangalia. Upande wa gavana nimemaliza.
Sasa Ruto ni kitu moja. Ruto tunakuheshimu kama rais, si tunakuogopa. Na wacha kutesa Wakenya. Na kama ni Sifuna haujafukuzwa nyumbani, kuja nyumbani tutajipanga na wewe. Usipangwe ma?
Heshima hata itaendea mtu anakuheshimu.
Yes.
Kwa majina naitwa Mediatric. Sisi kama wakazi wa Kakamega Western tuko disappointed sana venye Sifuna ametolewa ODM. But tunasema kwamba Sifuna usibabaike. Sisi Western we are backing you up. Sisi ndio Sifuna. Kakamega we are not changing our mind. Sisi ndio Sifuna hadi mwisho. Chukua chama yako, will back you up na sisi ndio Sifuna. Western sisi ndio Sifuna.
Kwa majina naitwa Maina Peter. Sisi wakaaji hapa Western tumekasirika sana kwa sababu ya Sifuna kutolewa kwa chama ya ODM. Kama sisi wakazi wa hapa Western tumeamua tujenge, tutafute nyumba yetu. Sisi watu wa Western tumefukuzwa kwa chama ya ODM. Sasa ODM imebaki ya Wajaluo. Hatuwezi kubali tena, tuko nyuma ya Sifuna. Hata akifukuzwa tuko nyuma ya Sifuna paka sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna mpaka 2027 paka kwa debe.
Na sisi Western sisi ndio Sifuna. Yes.
Mtoto wa boma
Sifuna asibabaike, tuko nyuma yake bamba tu bamba mpaka dakika ya mwisho.
mpaka dakika ya mwisho,
Asante sana.
Western sisi ndio Sifuna.
Sasa akitoka ODM au atafute chama yake, aune nyumba yake.
sisi tuko nyuma yake.
Sisi tuko nyuma yake, atafute nyumba yake, asiende kwa chama ya ODM.
Wana
ODM sasa imebaki ni ya Wajaluo. Na Wajaluo wamejipanga. Sisi hapa Western tunataka tujipange na Sifuna. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Felistas Kemto, mfanyabiashara hapa Kakamega. Niko nyuma ya Sifuna Teketeke. Sifuna wamemtoa kwa ODM. Sifuna atengeneze chama chake, sisi wenyewe tuko backup nyuma yake. Chama yenye ataingia tuko na yeye. Sifuna ndio sisi na sisi ndio Sifuna.
Sifuna. Western sisi ndio Sifuna. No change.
Haya, kwa majina naitwa Ramadhani Moi, chairman wa matatu Kakamega. Sisi vijana power, vijana power, One term, One term.
Power! Power! One term! One term!
Sisi kama jamii ya Waluhya, raundi hii tumechoka. Sisi mandugu zetu wa Nyanza tumewabeba sana. Imefika wakati baba amehaga, hatuna nyumba ya kuingia ndani. Kijana wetu amejitokeza kama Waluhya tumesema vijana wetu Waluhya tumesema kijana kama Sifuna hatuwezi muacha.
Sifuna!
Nyinyi sasa hivi mmemfukuza kwa ODM.
Mpaka kwa mwisho.
Yeye ndiye alianza na baba, mmemtimua kwa ODM. Sifuna, shikana na kina Kileo, shikana na kina Natembea, shikana na viongozi wetu wa Waluhya. Hata hii ulinda wananchi, naona mmeanza mambo yenye inakuja kutuchanganya. Mmeanza chokora Sifuna. Na sisi tutakufa na kijana yetu. Na Sifuna raundi hii usirudi nyuma. Enda paka kwa debe. Kuna kuunga mtu mkono. Kama tutakuwa namba 2 tukue namba 2. Kama tutakuwa namba 3 tutakuwa namba 3. Lakini Sifuna sisi tumesema tutasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho.
Ndio hiyo.
Siasa zingine zote za kupoteza Waluhya raundi tushikane mkono kuanzia Bungoma mpaka wapi? Tusipige kura ya ukabila. Wesuha, Wakisa, wa Marama, Wabukusu wote tuungane, tuunge kijana wetu mkono.
18 subscribe.
Tuache mambo ya viongozi kugawanisha watu. Shapata kijana yetu, si nataka kutembea na yeye. Nyinyi kama mnaona Sifuna atoshi, sisi tunaona Sifuna anatosha.
Anatosha.
Tafuta mtu mwenye tafuta marafiki huko nje. Sisi tuko sasa na 3.6.
Yeah.
Tukipata 4 million wewe unaingia State House. Governor huyo hapa. Ndugu yangu Baraza, wewe unajua tumekusaidia sana. Na Oparanya wakati alikuja akakushika mkono, sisi watu yote hata tukaacha kijana yetu hapa Mlimani Kileo, tukakuunga mkono ukakuwa governor. Lakini penye unatupeleka sisi hatuko huko governor Baraza. Sisi tunafuata mtu mwenye atatupeleka kwa one term. Lakini mambo ya two term hii ndugu yetu Baraza, hiyo nyumba hiyo chama ya two term, hata MCA Western hakuna mtu atapita na hiyo chama.
Ah, hiyo toa kwa akili.
Na ukisikia Mluya mwenye anasema two term, ukiangalia huyo Mluya, huyo jamaa amewekwa na bibi ama ni muuni analala kwa miti, ndio atakwambie tu.
Hakuna. Ndio hiyo.
Lakini mtu mwenye anasomesha watoto, mtu mwenye analipa nyumba, mtu mwenye anagharama, sema mambo ya two term. Kwa hivyo mambo ya two term, ndugu yangu Baraza, mimi siwezi kudanganya, wewe ni mzee yangu, wewe ni rafiki yangu, lakini kwa two term hapo wewe pole sana, ni kama bye bye Vietnam. Savula nani Sifuna. Sifuna kulingana vile tunaona sisi kama jamii ya Waluhya na tunaangalia hizi mambo hata kuwalinda mwananchi.
Wewe umeingia na wameona wewe ndio famous, wewe ndio famous kwa Linda Mwananchi. Wewe ndio uko na nyota huko. Lakini kuna vita ni kama serikali imeingia ndani ya Linda Mwananchi na imeanza nunua watu hapo ndani, unaanza pigwa vita pale.
Ruto na apology.
Kwa hivyo wewe simama kama mwanaume, uangalie na utafute chama enye utakuja nayo enye sisi Waluya, kama utaungana na Eugene ukuje na DAP, pia sisi tunakuunga mkono.
Tutakuunga mkono.
Kama utaunda chama ambao utakuja useme hii ndio chama umeunda kama Linda Mwananchi, hii chama tuende tutafute urafiki Mombasa, tutafute urafiki Central, tukuunge mkono.
Ndio hiyo.
Lakini sioni hapa mbele, naona bado pia unapigwa vita, lakini sisi tunakutakia mema huko mbele. Asante sana, nimeshukuru.
Kwa majina anaitwa Joseph Wawire Makoha, mwana bodaboda wa hapa Kakamega. Kwangu uchumi imeharibika kabisa. Hata kama ilikuwa 9% imerudi zero, yani hata si zero, imerudi negative. Maana sisi wana bodaboda tunategemea hii mafuta ndio tupate chakula. Na hata hii uchumi wenye imeharibiwa kutoka juu kwa mafuta huko juu kufika huku chini, mafuta yenyewe saa hii haina kazi. Mafuta ukiweka kwa pikipiki ya 210, mafuta ikae kwa pikipiki inabeba watu wawili wanne, mafuta imeisha ya 200. Ruto, wewe umeharibu vitu tatu hii Kenya. Kitu ya kwanza umeharibu uchumi. Kitu ya pili umeharibu mambo na hospitali. Kitu ya tatu umeharibu mambo na shule. Shule wanafunzi wako nyumbani, wako shuleni. Wako nyumbani siku moja, wako nyumbani, wako shuleni siku moja. Sasa hata tunashindwa kama sisi wazazi. Hao wanafunzi wanachukua shilingi 5,000 karibu kwa mwezi mmoja kutumia fare tu. Na fare yenyewe kwa magari imepanda. Kama ulikuwa unaenda Kisumu na shilingi 250, saa hii mwanafunzi analipishwa shilingi 500. Sababu anaambiwa tu mafuta imepanda. Na akiwa na hiyo 500 na analipa. Akifika mahali penye anataka apande boda, boda hakuna pesa huyo mtu mwanafunzi ako nayo. Mwanafunzi anaanza kulalamika. Sasa sisi ndo tunakuanga last option. Twende nyumbani, mamako chenye atakuwa nacho atupee. Sasa hata saa hizi tumechoka hata na mahindi rukuku tunarudi naro kwa bodaboda tunatembea sababu pesa hakuna. Ruto maharibu uchumi. Alafu upande wa siasa, mimi walai nilikuwa mwana ODM. Kama Sifuna ametolewa kweli, hii mambo ya orange nimetupa. Mambo ya orange leo saa hii, kama mtu mwenye anataka orange saa hii, orange mimi natupa saa hii.
Hey, tupa.
Sitaki mambo na orange.
Hey, tupa.
Sifuna ndiye alikuwa mtoto wetu Mluya mwenye sisi tulikuwa tumeangalia kama chama cha ODM. ODM sisi tumekuwa huko sababu tuko kwa koti ya Sifuna.
Sasa tuko nyuma Linda Mwananchi.
Wakati Oparanya alitoka huko akaingizwa kwa serikali bila kujua, sisi tulikuwa tumebaki tu na Sifuna. Sasa sisi tumebaki yatima. Sifuna, na ukiona vita zinakujia hivi, mwangaza inakuja hapo mbele. Na ukiona mahali kuna mteremko Sifuna, kuna mlima mbele. Na hii mlima Sifuna sisi tumeangalia kwako kama wananchi. Sisi wananchi kutoka Coast mpaka Western, kutoka kule Lodwar mpaka Nyanza. Saa hii tunasema ni Sifuna. Sifuna, simama imara. Chama cha ODM imeisha. Saa hii tafuta chama yako. Sisi wananchi tuko na kura. Kura yenye tulipiga 2022 itakuwa tofauti sana na kura ya 2027. Hata Ruto kama utashinda, kitateleza. Wacha wanajeshi wachukue. Ruto arudi mara ya pili. Mimi sijui nitaenda wapi. Mimi sijui nitaenda wapi. Si tunaumia wananchi. Sisi hata tutakosa makende. Kama saa hii uchumi imefanya sasa tumerudi nyuma. Saa hizi hata hatuendi kwa kitanda na mwanamke. Mwanamke akilala saa 4, mimi nalala saa 7 hapo. Usingizi kitushika sisi wote tukutane asubuhi, kila mtu atoka aende atafute. Sifuna, angalia Kenya venye imekaa.
Ruto, nakwambia kwamba hapa Kakamega sisi tuko nyuma ya mtoto wetu. Huyu mtoto wetu Sifuna, hata akitolea kwa ODM, sisi tunajua kwamba hata akiwa kwa Linda Mwananchi, sisi tutampigia tu kura. Na mimi nina apili kwa mtoto wetu Sifuna, usijaribu kununuliwa na pesa.
Ndio hiyo.
Sisi tutakupa pesa yenye kukampenia, tutakufungulia pochi, tutakufungulia paybill, tukupatie pesa ambayo utakuwa nayo ya kusupport kampeni yako.
Ndio hiyo.
Usikubali ya kwamba wakununue, tafadhali, tafadhali. Endelea mbele. Mara hii Punda yenye tulikuwa tunaambiwa punda imechoka imelala chini, lakini ikiamuka Sifuna kuwe ndani ya State House.
Haya, kwa majina naitwa Evans Miheso Kea, mfanya matatu hapa Kakamega. Nataka kueleza Bwana Ruto namna hivi. Wewe wakati ulikuwa unaomba kura, ukikuja hapa kwa soko ya wamama hapa, uliomba sisi kura, tukaona tuko vijana tunakupigia kura. Ukitumia bottom up, kumbe unatugeuza kutoka juu, ukitupendua kichwa kuangalia chini.
Tukaangukia kichwa.
Na Bwana Ruto tunataka kuambia hivi. Wewe umedanganywa na hawa vigogo wa Western wakikudanganya kila mwaka ya kwamba matatu ni kazi ya upresident, sisi tutapewa tamu ingine. Nani alikudanganya? Waluya pia sisi tumechoka, tunataka kuwa ndani ya serikali kama president.
Ndio hiyo.
Kwa maana Eugene Wamalwa ndio tulitegemea na akaondoka. Sasa tumepata kijana yetu Sifuna, hata liwe liwalo. Sifuna, wewe usirudi nyuma, enda mbele mpaka kwa debe, wacha tukufe na wewe.
Mpaka kwa tepe.
Na tunataka kuonyesha Bwana Ruto namna hivi.
Ongea.
Kidogo dakika 10 alafu nipigie. Niko kwa media.
Sifuna ndio atakuwa kiongozi ambaye atasaidia nchi hii ya Kenya kutoka kwa ile jamii ambayo ni ya umaskini. Kwa maana ndio roho ya baba aliyeaga. Tulikuwa tumetegemea baba, lakini tumeona viongozi ambao wamebaki nyuma kwa chama cha ODM. Sisi tulikuwa die hard wa ODM tangu utoto, lakini saa hii tumedefect hiyo chama kwa maana umetoa Sifuna ndani ya chama.
Ndio hiyo.
Sasa saa hii Sifuna tunamwambia aende mbele, na Bwana Ruto mambo yenye unafanya, kwa maana kila wakati wewe unadanganya Wakenya.
Ametenda.
Hapo umeenda Ikolomani kwa mambo ya gold, wewe umefukuza sisi huko mpaka saa hii tunakaa kama mayatima.
Ndio hiyo.
Kwenye unatupeleka sisi hatujui. Sisi tunakuomba hivi Bwana Rais, kama unahitaji gold, tumia mbinu yoyote ya kuchukua hiyo gold, lakini waache sisi tukae kwa mashamba ya mababu, kwa maana wengine hatuna hata vitakabadhi.
Ndio hiyo.
Bwana Rais, kama unatusaidia kama watu wako wa Kenya, unataka kweli two term, wewe fanya iliyo haki ili upate two term. Lakini saa hii mimi kwangu kama Western, kama kijana wa Western na vijana wa Western tumesema ni one term.
One term, one term.
Hata ukuje ukilia, hata utupige marisasi, hata tukufe, ni one term. Asanteni sana.
Mambo ni short and clear. Hapa hataki story mingi Kakamega. Kakamega tumetulia. Na tafadhali mkikuja kujeni mkijua Kakamega tuko. Vijana wako tuna watch. Tuna watch. Na on Thursday kumbuka ulisema utatupiga marisasi. Cheki ona hatukatai.
Tuko tayari.
Hatukatai. Hatukatai. Lakini kuja na strategy enye unajua utashika nayo vijana. Wacha kukuja na marisasi. Risasi haishtui bwana. Risasi haitushtui. Ona, fanya hivi. Rais William Samoei Ruto. Mi naweza sema hivi, stabilize life. Hiyo vitu za oh, porojo porojo huku mnatusiana Kasongo nini nini. Already ushajua wewe ni Kasongo. Fanya kazi kama wewe ni Kasongo. Na la sivyo tutakwambia tu one time na niluwero kulangaru Bas, sasa ura mwana weru Sifuna.
Ruto. Ai.
Mwana weru Sifuna halimburiri bubi sana. Wakufubisi ilwanyi. Enza Sifuna amba Western si eti kwako uji kwenyu. Watu wa kwenyu bado tuko tunakupenda.
Ni hapa.
Watu wa nyumbani bado tuko na wewe Sifuna. We kuja tuambie unataka aje, tufanye aje.
Ndio hiyo. Kama ni pay bill tutoe.
Mambo yangu nilisema ni fupi. Baraza we jua, we baraza we enda tu nyumbani. Shibula shogo langa.
Shibula.
Baraza tya kungo.
Tya kungo.
Baraza tya ku.
Kungo mukangala.
Baraza kola sina atye kungo.
Atye kungo.
Souranga. Mundu wa kwenyanga Cleophas Malala.
Malala.
Malala kola sina yetse kumwe.
Atye iperi.
Yetse kumwe. Ura bandu banya batyengo. Baraza Ruto alafu nenda wino undi. Khalwale. Hakuna kitu mnatusaidia. Kazi ni porojo hapa na pale na kutembea na vitu zingine zenye hakuna hapa. Ni vitambi mnaweka tu kwa hiyo chama yenu. Ona, tafadhali Baraza, go home, go and rest. Hii kitambi yako imetosha.
Nataka kusema ya kwamba katika hii taifa tunaumia sana. Ule president ambaye tuko na yeye tulimpenda sana, tukikumbuka maneno ambayo alikuwa anatuambia kuhusu uchumi tulimpenda hivyo, lakini alifika mahali akatukeuka, Hata anatuonanga sisi wa Kenya hatuna maana mbele yake. Sasa saa hii sisi tumeamua ya kwamba tunataka kiongozi ambaye atatujali, ajali mama mboga, ajali mtu wa baskeli, ajali potapota wote katika hii taifa. Kwa saa hii vile sisi tumeamua ya kwamba tunataka tuseme Sifuna ni kijana yetu. Sifuna ni kijana wa taifa mzima. Na Sifuna ametembea taifa mzima, ameona Kenya vile Kenya watu wanateseka. So sisi hapa kama Western kwenyewe sisi tumeamua Sifuna ndio atakuwa president na atakomboa hii taifa yetu la Kenya. So sisi hapa Kakamega nasema sisi ni Sifuna na Sifuna ndio sisi. Asanteni sana wa Kenya.
Sisi ndio Sifuna.
Sasa mahali umefika mahali kwa Wetangula hapo. Sasa hata umeniharibu roho yangu kabisa. Wetangula amekuja Western akatudanganya sisi. Kwanza Mudavadi anakuja kufungua tapu yenye hata mimi mwenyewe kama kiongozi siwezi enda kufungua. Tapu ya maji. Mudavadi anatumia mandege kukuja kufungua tapu ya maji. Hiyo kitu ilitukasirisha. Mudavadi mahali huko, tafadhali hata sisi utakuja utuambie nini hapa Kenya, hapa Western. Mudavadi hata tunaomba usikuja hata Western kutuongelesha. Una mradi ambaye Mudavadi amefanya maana kukuja kufungua tapu ya maji yenye hata mimi siwezi enda kufungua, wadogo wangu wanaweza kuenda kufungua. Sasa Mudavadi hakuna chenye atakuja atuambie hapa. Akiimba one term aimbie tu kwa nyumba yake huko. One term ni ya nyumba yake. Sisi hapa nataka nini two term? Mudavadi aimbie kwake mambo ya two term. Hapa ni one term kwa rais ambaye hako, kwa sababu hakuna chenye wamesaidia Kenya hapa Western. Wameingia huko kampuni zetu zikifanya kazi. Wakati wameenda huko kampuni zote zimekufa. Mudavadi atatuambia nini hapa? Na Wetangula. So mambo ya Wetangula tulishasahau mambo yao.
Gavana, tulikupenda, lakini umefika mahali ukamesa ukasema bodaboda hawana maana na wewe. Kila rali yote unatengeneza Kakamega hii ama popote utambui bodaboda. Lakini wacha nikwambie, hakuna mtu wa maana Kenya hii ama Kakamega hii kushinda bodaboda. Sababu hiyo bodaboda anabeba mtoto, anabeba mama, anabeba baba, wale wanapiga kura. Na kuna chenye anamuadvise wakati amembeba, lakini umetutenga.
Sisi ndo tunapeana message.
Sasa wacha nikwambie, umetutenga na tuchakataa. Sisi wacha tufike 2027 tuone umetutenga tutafanya nini? Na sisi pia tumeamua. Kile ndio amekuja na Mama Elsie. Tumependa hiyo muungano yao sababu tunajua inaenda mbali. Lakini wewe umeona sasa hatuna maana. Tutafute mapema tukuepee mwelekeo, sababu mali huko patutamu hapo au pakupeleki mahali barasa. Kitu nataka kuambia ni moja. Sisi kama hapa Kakamega maendeleo yako ni wachache wale wanaona, lakini wengi hatuoni. Sasa kitu tungependa kukuambia, wachana na kun kuja kwa ground, ongea na wananchi one by one. Kuna wakusaidii, kuna wapikangi kura, kuna wako kwa mkongo yako wakati wote, lakini mwananchi wa chini ule ndiye anatoka mapema kupiga kura. Mtu wa tatu ni president wetu Rais Ruto. Kitu nataka kukuambia rais ni moja. Sisi wakati ulituambia unataka kwenda State House, tulikubali, ukatumia Biblia, tukasema ya kwamba huyu Mungu mwenye amekuja naye huyu atatupeleka mahali. Wewe ndio umetoka na mambo ya Singapore, sisi hatutaki kwenda Singapore.
Kumbe alikuwa depo.
Wewe ndio huyu ukasema oh, tunataka utuchengee house affordable, sijui house affordable. Sisi hatujaishi kwa hizo nyumba. Wacha kutupeleka mahali hatutaki kama wananchi. Ukiona mwananchi wa China analia na huyo ndio anapikanga kura, ujue ya kwamba chuma iko motoni. Na kitu ningekuomba ni kitu moja, Ruto. Hata wale watoto wenye unaua ama watu wenye wanakufa kwa sababu yako, hizo vilio tayari zinakufungia mahali hata pinguni hata hapa duniani. Wacha nikwambie rais, tunakupenda lakini mahali umetufikisha imebidi tayari tukushukishe mzigo. Ama kama unafika mahali utuuse sisi, hata kama ni Uganda, Tanzania, tuuse tujue umetuuza. Sababu hakuna mahali tunaenda. Kila kitu Kenya iko corrupt, kila kitu Kenya ni wizi tupu. Unataka tufanye namna gani? Tuuze tujue umetuuza, sisi tuende hata kama ni Tanzania ama kama ni Somalia, tuende tukae huko. Sasa naona kila muoria ameingia kila mahali. Sijui unataka tukae kama wa China ama watu gani? Kitu tungesema njaa inatuua hapa chini, pesa hakuna, umaskini imezidi. Wewe unaona tu wale wa juu ukifikiria wako sawa. Sisi wa chini ndo tunaumia. Rais change na change mapema. Na mtoto wetu Sifuna, wacha niseme hivi.
Sifuna.
Sifuna tunakufa nawe, kufa kupona. Na Sifuna, na wacha nikwambie, hata ODM unachelewa huko. Pia Toka kwa ODM tuone hao Wajaluo watatufuata ama watatuacha. Na kitu tunajua hao Wajaluo wameanza kutuona kama sijui sisi ni wajinga. Tumeweka Sifuna aanguke, apite, tuko tu na yeye. Ni mtoto wetu. Atupanduki kwa Sifuna hata afanye aje. Hata kama ni kuanguka tutaanguka na yeye. Asante sana.
Enda Sugoi. Hata yesi one term, yeye ni a quarter term. Tulijaribu kuingia huko bunge, mzee akasaidia yeye sasa apambana amalize hii moja aende Sugoi. Mambo ya Sifuna huku Western tushaamua. Sifuna ndio mtoto yetu. Mtu akishika Sifuna ameshika Waluhya. Ameshika sisi. Na pesa bila pesa sisi ndio Sifuna. Na tunasema hivi, wewe Sifuna usijali bwana. Nataka nikwambie hivi ndugu yangu. Wanasema kwamba mti wenye matunda ndio inapigwa nini? Wanaweza piga mawe kama huna matunda. Sifuna wewe ndio matunda yetu. Na Western tunakuangalia wewe. Mtu asikutishe. Wakikutisha tunawatisha. Wakileta noma, wakirusha mawe, wakipiga tear gas, tunanyonga hiyo kitambo namna gani? Jua tu kuanzia leo sisi ni Sifuna na Kakamega sisi wote ni Sifuna. Na watu ODM wasituletee ukora. ODM si chama peke yake, mtu asikutishe bwana. Si lazima ukuwe ODM, wewe kuja nyumbani tutatengeneza chama yetu na hii serikali tutachukua. Asanteni.
Badala ya wao kuja kupeana ulinzi kwa wale waandamanaji, unakuta ya kwamba wanakuja wanaanza kufuruka waandamanaji, na wakati wanaanza kufuruka hivyo, hapo ndio wakora wanaingilia. Nao wakora wanakuanga tu wa serikali, juu hakuna vile waandamanaji wanaandamana kwa amani, alafu unakuta ya kwamba tena wanaanza kuiba. Hapana, ni wale wakora serikali inatumia, na most of them ni police officers. Wanakuja pamoja, wengine wako kwa raia, hao ndio wanaanzanga kuibia watu vitu ili waseme ni waandamanaji. But sheria inaruhusu wananchi kuandamana na kuandamana kwa haki. Kwa hivyo siku ya tarehe 25 maandamano iko na maandamano iko ya amani. Polisi mkae mbali. Kama polisi ni kukuja, mkuje mutupe ulinzi, sio kuja kuanza kufuruka waandamanaji.
Shida wenyewe ndo wanatuvuruga.